Baraka za kiungu, kuna amani ya kiungu, kuna uponyaji wa kiungu, kuna miujiza ya kiungu ambayo ilichukuliwa kutoka kwako na maadui kwa sababu yako wewe mwenyewe kutobeba uwepo wa Mungu kwa njia ambayo inafaa. Na sasa iko katika mikono ya adui, wamekupiga, wameichukua na wameenda nayo. Sasa umebaki mtupu, imeenda. Hao wakaichukua wakaenda nayo pahali panaitwa Ashdod. Ashdod ni pahali ambapo walikuwa wanakaa Wafilisti. Wameenda nayo wakafurahi. Siku ya kwanza wakaiweka katika sinagogi ya Dagoni. Wakaiweka wapi? Kwa sinagogi, in Dagon's temple they put the Ark of the Covenant. Wakiamka asubuhi, Dagon ameanguka kifudifudi. Wakiamka asubuhi hii tu ambayo wanaibeba na ambayo bado Waisraeli wamepigwa hakuwa nayo, wakati ilipelekwa katika nyumba ya Dagoni asubuhi, walipata imeanguka chini. Na mimi hao watu walikuwa fani, ni wajinga tu kama wengine wetu. Pole. Sasa wakachukua Dagon, wakati wameipata asubuhi imeanguka, wakaipanguza. Sijui kama umeona hizi makanisa za michongo, na sitaki kuongea hiyo maneno, tuko online. Wakakapanguza vizuri ka Dagon, wakakapanguza vizuri wakakasimamisha. Naona Mungu akiuliza, wajinga nyinyi, mnaniweka pamoja na miungu ya kigeni, nifanye nini nayo? Wakaisimamisha. The next time they are coming, Dagon was down, was broken.